Danieli na Mfalme Nebukadneza.
Hapo zamani za kale, katika nchi ya Babeli, aliishi mfalme mwenye nguvu aliyeitwa Nebukadneza. Siku moja, mfalme huyo alimuita mkuu wa matowashi aliyeitwa Ashpenazi.
Ashpenazi.
Naam, mfalme wangu.
Nenda ukachukue vijana katika nchi yote ambao watakuja kutumikia hapa ikulu. Wawe wenye afya njema, sura nzuri na wenye akili. Wafundishe ili waje kutumikia.
Sawa, nitafanya kama ulivyoamuru.
Vijana hao hakikisha wanakula chakula kizuri cha kifalme na wape mafunzo ili baada ya miaka 3 wawe tayari kwa ajili ya kutumikia jumba langu la kifalme.
Sawa, mfalme wangu.
Siku chache baadaye, Ashpenazi akakusanya vijana wengi kwa ajili ya kufundishwa kumtumikia mfalme. Katika vijana hao walikuwepo vijana wanne wa Kiisraeli waliojawa na maarifa na hekima. Nao walikuwa ni Danieli, Hanania, Mishaeli pamoja na Azaria.
Enyi Danieli, Hanania, Mishaeli pamoja na Azaria, kwa hekima na maarifa mlionayo, mmepata nafasi ya kipekee ya kutumikia jumba la kifalme. Kuanzia leo, majina yenu yatabadilika. Danieli utaitwa Belteshaza, Hanania utaitwa Shadraka, Mishaeli utaitwa Meshaki na Azaria utaitwa Abednego.
Kwa kufuata maagizo ya mfalme, Ashpenazi aliwapelekea vijana wale chakula kizuri ili siku zijazo wawe wanavutia machoni mwa mfalme.
Nimewaletea chakula hiki cha kifalme. Chakula hiki mtakula kila siku kwa kipindi cha miaka 3.
Tafadhali mkuu Ashpenazi, tuna ombi moja.
Belteshaza, una ombi gani?
Tunaomba tusile chakula hiki. Tafadhali, tupatie mtama na maji tu.
Hapana, nikiwapa chakula hicho mtaonekana dhaifu. Mfalme akiona hivyo atanilaumu na hata kuniadhibu.
Tafadhali, tupe ruhusa yako, tunaamini tutakuwa salama.
Tafadhali, tufanyie jaribio kwa siku 10 tu. Tupatie mboga na maji, kisha utatuangalia.
Sawa, nitakubali, lakini ni kwa siku 10 tu, kisha nitakuja kuangalia hali zenu.
Baada ya siku 10 kupita, Ashpenazi akaja kuwaangalia Danieli na rafiki zake. Vijana hao walionekana wenye afya zaidi, wenye nguvu zaidi na wenye furaha kuliko alivyotarajia.
Hii inawezekanaje? Mmenawili na kupendeza hivi kwa kula mtama na kunywa maji tu?
Ni kweli kama unavyojionea mkuu Ashpenazi, Mungu wetu yu pamoja nasi.
Sawa, kuanzia sasa mtaendelea kula mtama na kunywa maji kama mlivyoomba.
Sawa, asante sana mkuu Ashpenazi.
Baada ya miaka 3 kupita, vijana wale wakapelekwa mbele ya mfalme Nebukadneza na mfalme akawapima kwa maswali ya hekima.
Sasa ili nijue kuwa mmejawa na maarifa, basi nijibuni hiki kitendawili. Nimetembea bila miguu, ninaongea bila kinywa. Nani mimi?
Anatembea bila miguu, atakuwa nani? Nyoka hana miguu. Je, ni nyoka? Nimepata. Mfalme mtukufu, jibu lake ni mto, kwani unatembea lakini hauna miguu na unatoa sauti bila kuwa na kinywa.
Safi sana. Hakika hawa vijana wana akili sana. Ashpenazi, hawa vijana waanze kazi humu ikulu mara moja.
Sawa, nitafanya kama unavyoagiza mfalme wangu.
Usiku moja, mfalme Nebukadneza aliota ndoto ya ajabu sana. Aliisahau ndoto hiyo na alikosa usingizi kabisa.
Ndoto hii ina maana gani? Mbona nimesahau lakini ilinitisha na kuniogopesha namna hii? Oh, haiwezekani. Lazima nitafute maana yake.
Asubuhi ilipofika, akawaita waganga na wachawi wote wa Babeli waje mbele zake wampe tafsiri ya ndoto yake.
Nimeota ndoto, nataka mniambie ndoto yenyewe kwanza, kisha mnipe tafsiri yake. Msiponijulisha ndoto hiyo, mtakatwa vipande vipande. Lakini kama mkiweza kutafsiri, basi nitawapa zawadi kubwa sana.
Mfalme mtukufu, utuambie ndoto hiyo, nasi tutakutafsiria.
Hapana, mkiniambia ndoto yangu na tafsiri yake, mtajua mna hekima kweli. Msipoweza, mtaangamizwa.
Hakuna mtu anayeweza kuijua ndoto yako mfalme, kwani binadamu wa kawaida hawezi kuwa na ufahamu wa kujua ndoto hii.
Mfalme aliposikia maneno hayo akajawa na hasira, akatoa amri kuwa wenye hekima wote wa Babeli wauawe. Mara moja walinzi wa mfalme wakaondoka kwenda kuwaua wenye hekima wote. Danieli akashangaa kuhusu amri hiyo, kwani hakujua chochote kinachoendelea. Hivyo kwa hekima Danieli akaomba akaonane na mfalme ili awape muda wa muombe Mungu.
Mfalme mtukufu, tumesikia kuwa umetoa amri ya kutuangamiza wenye hekima wote. Basi mfalme wangu, tunaomba utupe muda kidogo tukamwombe Mungu wetu atuonyeshe ndoto yako na kutupa tafsiri yake.
Sawa, nenda. Nasubiri uje na majibu haraka.
Ndipo Danieli akaenda kuwapasha habari hiyo kina Hanania, Azaria na Mishaeli ili waombe rehema kwa Mungu awape tafsiri ya ndoto hiyo ili wasiangamizwe. Usiku wa siku hiyo, Mungu akamwambia Danieli tafsiri ya ndoto ile. Danieli akaamka na kusema,
Na ahimidiwe Mungu wa milele kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Daniel, umeshapata tafsiri ya ndoto yangu?
Mfalme mtukufu, hakuna mwanadamu anayeweza kufahamu ndoto yako wala tafsiri yake, lakini Mungu wa mbinguni anaweza. Uliota sanamu kubwa sana. Kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, kifua cha fedha, tumbo la shaba na miguu ya chuma na udongo. Tafsiri yake ni hii: wewe ni kichwa cha dhahabu, baada yako zitakuja falme nyingine nyingi, lakini mwisho Mungu ataweka ufalme wa milele.
Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme awezaye kufumbua siri. Nashukuru kwa kunipa tafsiri ya ndoto yangu.
Ndipo Mfalme Nebukadneza akawatukuza Danieli na wenzake na kuwapa zawadi kubwa sana, akawafanya kuwa wakubwa juu ya uliwali wote wa Babeli.
Watoto wadogo.